Karibu sana kwenye Salama na asante kwa kuchagua sisi. Kama unatuangalia kwenye television, asante kwa kupass remote kwa vijana, wazee na yoyote ambaye anaangalia TV. Na kama unatusikiliza kupitia podcast, basi leo niko na mkongwe ambaye nimemtafuta kweli kweli. Tochi zangu zilikuwa zimeshaanza hadi kuisha nguvu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanibariki. Kipindi hiki kwa kiasi kikubwa sana nimesaidiwa na binti yake kuandaa maswali ambayo nitamuuliza leo, pamoja na rafiki yake ambaye anafanya naye kazi kwenye TV na huwa wanatangaza taarifa ya habari pamoja ndani ya Ivona. Nawashukuru sana wawili hao kwa kunisaidia kwa kiasi kikubwa kuweka kipindi hiki vizuri kama ambavyo tutafanya leo. Karibu kwenye Salama na leo ni Salama na Charles Hillary. Shikamoo boss.
Marhaba, habari za siku?
Salama mzima?
Mzima, naona hatimaye.
Hatimaye, alhamdulillah.
Ulihangaika kweli.
Mwisho wa siku unajua ukiwa unagonga gonga sana Mwenyezi Mungu huwa anafungua milango, eh?
Ya, lakini kumshukuru sana Faith na Faith, lakini kupitia kwa mama yake.
Sawa sawa.
Lakini pia Ivona.
Sawa sawa.
Wakati mwingine naona mbona nishazungumza zungumza sana sehemu nyingine, kwa nini tena nizungumze?
Ndio.
Basi nikasema ngoja kwa kutumia heavyweight uliyoitumia hiyo basi.
Nilitisha sana.
Yeah.
Namshukuru sana Mungu kwa kunijalia akili hizo za kuweza kupita huko. Umekuwa ukifanya hili swala kwa muda mrefu sana la utangazaji.
Swala lipi? Naam.
Nimependa. La utangazaji kwa muda mrefu sana. Lakini siku zote umekuwa na ladha yako, umekuwa bora katika kiwango chako ambacho kimekuwa hivyo kwa miaka yote ambayo umekuwa ukifanya. Siri yako ni nini? Kwa sababu kama ni mafanikio umeshayapata mengi tu, lakini bado umeendelea kuwa hivyo.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Nice.
Siri yangu naipenda hii kazi kwa sababu nimeanza hii kazi mwaka 1980. Na tangu nilipoanza hii kazi, kila hatua ninayotaka kwenda katika kazi hii, maana kazi zetu hizi zina hatua. Unaweza tu wengine wanaweza kubaki tu kusoma habari tu mpaka wanastaafu, lakini mimi nilibadili badili hatua. Kwa hiyo wanasema ni watangazaji wachache wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nimeweza kusoma habari, naweza kufanya vipindi vya muziki, naweza kufanya mahojiano, naweza kufanya debate, naweza kutangaza mpira, ingawa sasa hivi sitaki tena kutangaza mpira. Kwa hiyo mambo mengi unayafanya. Kwa hiyo siri yangu kubwa ni kujifunza. Kujifunza na kukubali kukosolewa. Mpaka leo mimi usishangae kuna baadhi ya vitu nauliza. Hiki ni kitamke vipi? Nauliza. Kutokea pamoja kwamba nimekaa Ujerumani, lakini kutokea majina mengine ya Kijerumani magumu magumu hasa katika masuala ya mpira, basi huwapigia rafiki zangu kule DW na kuwauliza hii natamkwaje? Then wakishanielekeza mimi ukinikuta hewani na tiririka nayo tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kujifunza. Pamoja na kwamba unaweza kuwa na jina kubwa, umaarufu mkubwa, umefanya kwa muda mrefu, lakini kama kila siku hutaki kujifunza utadumaa. Na ukidumaa kwa kazi kama hii, mwisho wake unakuwa si mzuri.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Na wewe huwa unawakosoa watu? Huwa unawaambia vijana?
Sana. Bahati nzuri hapa ninapofanya kazi sasa hivi kuna vijana wengi. Na ni vijana ambao mimi naanza kazi wengi walikuwa hawajazaliwa. Na ndio nawaongoza. Na wengi wanapenda kuja kwangu, lakini mimi hupenda kuwafuata.
Nice.
Mimi nasikiliza ofisini kwangu mimi na radio na television. Kuna watu wengine wakija, bwana upati shida? Naambia sipati shida, nasikiliza radio na kuangalia TV. Kwa madhumuni hayo hayo ya kuwasaidia vijana. Kwa hiyo nawasaidia sana vijana, kuwaelekeza, kuwakosoa.
Nice.
Wakati mwingine nakuwa mkali kidogo, lakini nikasema nipunguze ukali ili wawe friends kwangu, waweze kunikaribia vizuri, tuweze kuzungumza vizuri.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa mkali sana wengine watakukwepa. Kwa hiyo najitahidi kuwakosoa, na hii nataka niiweke kama nitakapopumzika kazi hii, nikikaa nasema huyu nilimtengeneza, huyu nilimtengeneza.
Nice.
Lakini sikae huyu anafanya nini, lakini mimi nilifanya nini?